Dada yangu, kama uko kwenye ndoa, epuka haya mambo matano kuyafanya. Wanaume wengi duniani hatupendi. Cha kwanza ni kufata njia mbaya anazopita mumeo, pengine kwa lengo la kumkomesha ama kwa lengo la kulipiza kisasi. Wanaume hatupendi kabisa hilo jambo. Yaani akikusikia wala akigundua anaweza akakuacha muda huo huo. Anaweza akakupiga, akakuumiza ama akakuacha, akakupa talaka. Jambo la pili, usiwe na marafiki wa kiume, kwa sababu marafiki wa kiume kuna muda unatokea ugomvi wa mimi na wewe, mwanamke labda ananuna usiku kucha, halafu rafiki yake wa kiume akipiga simu anapokelewa, wanapiga stori, wanacheka, wewe unakuwa ni upuuzi. Mwanaume basi imani kwako itakuwa imeondoka. Jambo la tatu, mwanaume hapendi uondoke bila kumuaga. Hapendi kusikia ni niko sehemu fulani nimeenda mara moja. Hapendi kusikia nimeenda kwa shangazi yako mara moja, ama nimeenda kwa mama mdogo wangu mara moja bila kumuaga yeye. Hapendi kusikia hicho kitu. Namba 4, mwanaume hapendi kulinganishwa na mwanamume wa aina yoyote mwingine. Mwanaume hapendi kipato chake pia kilinganishwe na kipato cha mwanaume mwingine. Jambo la nne. Jambo la tano na la mwisho, muda wa kulala mwanaume hapendi kukumbushwa ugomvi ama matatizo yaliyotokea juzi. Pengine mmegombana juzi, leo unaanza kumkumbusha, unakumbuka juzi umenikosea, unakumbuka jana nilikwambia kitu fulani, unakumbuka hivi na hivi. Hapendi maneno mengi muda wa kupumzika. Anarudi nyumbani kwa ajili ya kupumzika, pengine anahitaji faraja zaidi kuliko kumkumbusha matatizo muda wa usiku. Maana yake ukishaanza kumkumbusha changamoto zilizotokea juzi kupelekea wawili kugombana, anajua ushaanza kutengeneza mazingira ya kwenda kumnyima chakula chake usiku. Kwa hiyo anakuwa na mawazo, kwa hiyo atakuwa hata hakusikia, atakuwa anawazia vitu ambavyo vitaenda kutokea mbele. Kwa hiyo epuka sana haya mambo matatu, na ukiyaepuka ndoa yako itakuwa salama bin salmin.